Huku tunakokwenda, tunakwenda kuchagua makamu mwingine wa kwanza wa rais. Tufanye dua kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu atupe mtu mwenye nia njema na dhamira njema kama marehemu Seif Sharif Hamad. Tulipofika pazuri sana. Wazanzibari tu wamoja. Zamani ilikuwa tunachagua misikiti, huo sio wetu bwana, huo wa chama fulani. Leo anapopita mwenzako anakuambia na wewe anakuita. Si haba, alhamdulillah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee haya, na hii ndio dini.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo mara tu baada ya sala ya Ijumaa katika msikiti Raudha uliopo Daraja Bovu Madukani, wakati akitoa salamu zake kwa waumini wa msikiti huo ambao umekamilishwa ujenzi wake. Katika salamu zake hizo, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa Wazanzibari wote wanahuzunika kwa kuondokewa na kiongozi wao mahiri marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, hivyo ni vyema wakamwombea dua popote pale walipo.
Ndugu zangu, leo sitoweza kusema sana kwa sababu huzuni bado ninayo. Ninachokiomba ni dua.
Rais Dr. Mwinyi akatoa shukurani kwa mfadhili aliyemaliza ujenzi wa msikiti huo na kuelezea kiini cha ujenzi huo.
Kuna mtu Muislamu mwingine alofanya, sio mie. Nimetoka kusali hapa nikapigiwa simu na bwana mmoja muumini mwenzetu, akanambia, nimesikia ombi uliopewa msikitini, ninaomba uniachie mie nifanye kazi hiyo. Nikamwambia ahlan sahlan, endelea, wewe utapata na sie tutapata.
Aidha, akapokea ombi na kukubali kuwa mlezi wa msikiti huo pamoja na kuwa mlezi wa kamati yote inayosimamia msikiti huo. Mapema Sheikh Ali Fakih Abdallah akitoa hotuba ya sala ya Ijumaa ameeleza kwamba kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuna manufaa makubwa mbele yake.
Na jengine, wa anfaqu mimma razaqnahu, wanatoa yale ambayo Allah amewaruzuku, wanatoa kile ambacho Allah amewapa katika neema. Hasa kutoa kwao sirran wa alania, wanatoa kwa siri na kwa dhahiri. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, wanaondosha uovu kwa kutenda mema.
Sheikh Fakih akatoa shukurani kwa Alhaji Dr. Mwinyi kwa kutekeleza ahadi zake za kuhakikisha ujenzi wa msikiti huo unakamilika.
Aliyekuwa hana shukurani kwa watu, basi hata Mola wake hawezi akamshukuru. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na niseme kama nilivyotangulia mwanzo, shukurani zetu tukizichambua ni hii na hii na hii, kwa kweli tutakuja fika pahala tutateleza, ila tupokelee neno letu la kusema tunakushukuru sana.
Wakati huo huo, Alhaji Dr. Mwinyi alifika nyumbani kwa kizuka wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad Mbweni, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, na kuonana naye pamoja na familia yake, huku akitumia fursa hiyo kumuomba kizuka huyo pamoja na wanafamilia kuwa na subira na Mwenyezi Mungu atawapa wepesi. Akiwa nyumbani kwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo Mama Mariam Mwinyi naye aliungana naye, Alhaji Dr. Mwinyi amemwahidi kizuka huyo kwamba ataendelea kushirikiana naye wakati wote, yeye pamoja na serikali anayoiongoza.